Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana wa qudwatana Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo walillahi alhamdu, tumekuja na dua adhimu, dua kubwa sana. Dua hii ni kwa ajili ya kufungua milango ya riziki. Dua kwa ajili ya kufungua milango ya riziki. Ewe ndugu yangu, mimi na wewe tunahangaika, sisi ambao maisha yetu yako chini, hali zetu ziko duni, tunahangaika, lakini bado mambo yamekuwa magumu. Unajituma, lakini bado mambo yamekuwa mazito. Familia inakuangalia, watoto wanasoma, inafikia mahala unatamani hata ukimbie familia yako kwa dhiki na majukumu yaliyopo katika familia yako mpaka unashindwa kuyakimu. Kuna mwingine amesikia Mungu amepanga, inafika mahala yani mpaka ile pango kodi ya nyumba inamshinda kulipa shekhe, kwa dhiki na shida alizokuwa nazo. Ndugu yangu, usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nimekuletea dua. Dua hii inasomwa au utasoma baada ya kumaliza sunna ya salati ya sunnati zawal. Ndugu yangu katika imani, mimi na wewe wenye maisha magumu, mimi na wewe mwenye dhiki, wallahi ladhim, kama utafanya dua hii, hata kama utakosa utajiri, hata kama utakosa mabilioni, lakini haiwezi kufika mahala yani ukashindwa hata ile pesa ya kula au ukashindwa hata kusomesha watoto. Haiwezekani Sheikh. Dua hii ni mujarabu sana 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 sana. Hii leo ninaitoa kwenu kama zawadi, ishike, nenda kaifanye kazi, na wallahi ladhim utaona maajabu yake. Dua hii ni nzuri kama utaisoma baada ya kumaliza sunnati zawari. Wallahi ni muda mzuri sana huu wa dua hii. Kwa nini iwe katika sunnati zawar? Hapa nisikilize kwa makini sana. Ziko sunna mbalimbali ambazo mtume wetu Muhammad alikuwa na swali, alikuwa anafanya, lakini kuna sunna inaitwa zawar. Zawari hii ni baada ya kumalizika ule muda wa duha. Muda wa duha unaanza majira saa, yani baada ya saa subuhi ikimalizika, pale linapochomoza jua, subiri kama dakika 15 ama dakika 20, pale unakuwa tayari umeingia muda wa zawar. Muda ule unakwenda mpaka inapokaribia kwenye saa 6 dakika 5 hivi, pale zawali inakuwa inaondoka, yani kipindi kile inakaribia ile adhana ya salati dhuhuri, zawali inakuwa duha inakuwa inaisha. Baada ya hapo linapopinduka jua, yani ikifikia hatua kivuli chako unakikanyaga, basi hapo sasa, ndugu yangu Muislamu, inakuwa tunaingia au umeingia katika muda wa sunnati zawari. Pale linapopinduka jua, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema milango ya pepo inakuwa iko wazi, milango ya pepo inakuwa iko wazi. Na anasema Mtume kwamba milango ile haifungwi mpaka inapomalizika salati dhuhuri. Mtume alikuwa anapenda sana kuswali swala hii, na anasema nilikuwa napenda amali zangu zinyanyuliwe, mambo yangu ya kheri yanyanyuliwe katika muda huu wa zawali, milango ile ya pepo ikiwa iko wazi. Ndugu yangu katika imani, leo nakupa dua hii, mimi ninafanya na wewe nakuomba, nenda kafanye dua hii, nenda kasome dua hii katika muda huu wa zawali, na wallahi lazima utaona makarama na utaona maajabu mazito kabisa yaliyomo ndani ya dua hii. Swala hii inaswaliwa wala haina masharti makubwa, ni rakaa mbili ukitaka unaswali ama rakaa nne utaswali.
Sunnati zawar, usalli sunnati zawar rakataini lillahi taala, Allahu akbar. Utaswali, utasoma alhamdu kama kawaida. Baada alhamdu, ikiwezekana kama unajua kusoma Qur'ani, soma suratul Fathi, na kama hujui basi soma sura yote, titakul wallahu nini, wewe soma. Rakaa ya pili utasoma suratul Fatiha. Baada ya suratul Fatiha unaweza kusoma surati Nasr, bimaana idha jaa nasrullahi wal fathu. Ukimaliza swala hii sasa tayari unakwenda unatoa salamu. Baada ya kutoa salamu, pale pale ulipokaa kabla ya adhana ya adhuhuri, soma dua hii sasa ninayekuletea hapa. Andaa peni na karatasi, isome dua yako hii. Na inshallah kwa wale ambao wanahitaji namba yangu ya simu, huwa mara kwa mara sihitaji mara kwa mara, lakini sasa hivi nahitaji ili kuondolea usumbufu kwa watu ambao wana comment kutaka namba ya simu. Namba ya simu ni 0740 50 34 54, 0740 50 34 mwisho 54. Umeswali sunati zawari tayari, umemaliza. Pale pale ulipokaa kwenye kikazi chako, soma dua hii. Nitaisoma mara tatu hii dua. Utaanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ukimaliza kuisoma hii suratul Fatiha, baada ya hapo sasa utasoma dua hii. Utasema ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Ahad, ya Ahad, ya Ahad, ya Wahid, ya Wahid, ya Mawjud, ya Mawjud, ya Basitu, ya Basitu, ya Karim, ya Karim, ya Wahhab, ya Wahhab. Umeona hapo, kila jina moja la Mungu nimelirejea mara tatu, witri. Kila jina moja la Mungu nimerejea mara tatu. Narudia tena, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Ahad, ya Ahad, ya Ahad, ya Wahid, ya Wahid, ya Wahid, ya Mawjudu, ya Mawjudu, ya Mawjudu, ya Basitu, ya Basitu, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Alafu nasema imfahni minka binafahatin khairi, imfahni minka binafahatil khairi tughnini biha amma siwaka. Narudia tena, imfahni minka binafahatin khairi tughnini biha amma siwaka. Narudia tena, imfahani minka binafahatin khairi. Narudia tena, imfahani minka binafahatil khairi tughnini biha amma siwaka, tughnini biha amma siwaka. An tastaftah qad jaakum alfathi, an tastaftah qad jaakum bilfatihi, inna fatahna laka fathan mubina, nasrun min Allahi wa fathun qariba, Allahumma yaghnini ya Hamid ya Muid, if'al ma yurid, ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amma siwaka. Taishia hapo. Nairudia tena, ya Allahu ya Ahad ya Wahid ya Mawjud ya Basit ya Karim ya Wahhab, imfahani minka binafahatin khairi tughnini biha amman siwaka, amman siwaka. In tastaftahu qad jaakum bil fathi, inna fathana laka fathan mubina, nasrun min Allahi wa fathun qariba, Allahumma ya ghani ya Allahumma ya ghani ya ma'i ya ma ya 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 ma ya mu'id, if'alu ma yurid, ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. Nairudia kwa mara ya tatu mara ya mwisho. Narudia kwa mara tatu mara ya mwisho. Unasema Unasoma Surat al-Fatiha kwanza, ukimaliza ya Allahu ya Ahad ya Wahid ya Mawjud ya Basit ya Karim ya Wahhab imfahani minka binafahatin khairi tughnini biha amman siwaka, tughnini biha amman siwaka an staftahu qad jaakumul fathi inna fatahna laka fathan mubina nasru min Allahi wa fathun qariba Allahumma ya ghaniyu ya hamid if'al ma yurid ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amma siwaka. Wallahi, ukiomba dua hiyo ukasema maneno hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia riziki sana. Haitafika mahala wewe ukahemea hata hela ya kula. Na dua hii unasoma, sisemi usome dua hii alafu kae nyumbani, katika mambo yako, katika biashara zako, Allah atafungua kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ishike dua hii inshallah, nenda kaifanye kazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.